Kocha mkuu wa timu ya Mtibwa Sugar Salum Mayanga amesema nidhamu ya wachezaji itawasaidia kufanya vizuri katika ligi kuu soka Tanzania bara katika msimu mpya unaotarajiwa kuanza Agosti mwaka huu. Tupate taarifa kamili.
Mayanga juu ya mipango yake baada ya kujiunga na klabu ya Mtibwa Sugar ili timu iweze kufanya vizuri katika ligi kuu, huku mchezaji Saidi Mohamed akisema wamejipanga kufanya vizuri msimu huu.
Napenda kusema malengo yangu ni kucheza vizuri na kwa ushindani zaidi, ndicho kitu ambacho naweza kusema kwa sasa hivi kwa sababu mchezo wa mpira ni mchezo wa matokeo, lakini mipango yangu na malengo yangu ni kucheza kwa kiwango bora zaidi na kushinda mechi nyingi iwezekanavyo.
Tofauti unapokuwa kila siku unakuwa unabadilika, maana kuna changamoto wengine watu wanakuwa wanakuja wapya, kwa kwamba na imani na ticha alivyokuja mpya hivi kwamba na imani itakuwa tena vizuri zaidi.
Amesema anaimarisha kikosi chake kila idara, hasa kuziba mapengo yaliyoachwa na wachezaji wanne waliochukuliwa na timu ya Simba na Yanga. Lakini kocha Salum Mayanga amejipangaje iwapo timu itafanya vibaya? Yuko tayari kufukuzwa?
Hilo kama uji la mgonjwa alikwepeki. Unasaini mkataba leo, kalamu urudishi mfukoni, unaihamishia mkono wa kushoto. Wakati wowote chochote kinaweza katokea. Kwa hiyo kwa hilo sisi coaches hatuna wasiwasi nalo, saa yoyote siku yoyote inaweza katokea. Kwa hiyo hatuliogopi.
Timu ya Mtibwa Sugar ilishika nafasi ya tano katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara msimu uliopita ikifikisha pointi 50. Zaituni Mkwama, TBC.